Mtungo nguvu, shukrani sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika chaneli yetu hii. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika vitu mbalimbali ambavyo kila siku huwa tunakuwekea. Bana, siku ya leo kwa furaha kubwa tumeona kuna Watanzania wenzetu 246 ambao wamerejea nchini wakitokea India ambako walikuwa wamekwama kutokana na lockdown ambayo ilikuwa kwa muda mrefu. Kama unaofahamu, India katika mitandao ya kijamii zilikuwa zikisambaa clip mbalimbali zikiwaonyesha polisi wakiwa wanachapa watu mtaani. Hii ni baada ya utaratibu uliokuwa ukitumika kuwafungia ndani watu wote ili kuzuia kuenea kwa kasi kwa janga la homa kali ya mapafu. Bana, ni idadi ya watu 246 ambao siku ya leo wameripotiwa kwamba wamewasili nchini Tanzania, na katika listi hiyo watu wengi ambao walikuwa huko kule walikuwa kwa sababu maalum za kimasomo, lakini vile vile kuna wengine ambao walikuwa wameenda kwa ajili ya matibabu. Kama tunafahamu, Tanzania na India ni kama baba na mwanaye katika masuala ya matibabu. Tumekuwa tukisikia Watanzania wengi kwamba wanaenda India kwa ajili ya kutibiwa katika magonjwa mbalimbali ambayo wamekuwa wakiyapata. Hii inadhihirisha ni jinsi gani ambavyo India ina utaratibu mzuri sana wa kimatibabu, lakini vile vile kielimu. Kuna wengine pia ambao wamerejea siku ya leo kutoka India katika jiji la Mumbai ambako mchana wa leo ndio wameweza kuwasili katika kiwanja cha ndege cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kilichopo Dar es Salaam. Bana, Tanzania hao wamekuja na ndege ya Tanzania Boeing ambayo ni 787-8 ambayo iliwasili mchana wa leo kama nilivyokuambia, na mpaka sasa haijulikani wako wapi. Lakini kitu kikubwa ambavyo taarifa zimetolewa katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ni watu kurejea kutoka India ambako walikuwa wamekwama kwa sababu mbalimbali, na hawa ni Watanzania wenzetu. Hivyo hii ni habari ya furaha kwetu sisi kama Watanzania kwamba wenzetu wamerudi. Yes bana, katika taarifa hiyo hiyo ya kurejea kwa wenzetu kutoka India inakwenda sambamba na taarifa ambayo imetolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ambaye anafahamika kama Profesa Mabula Mchemba. Siku ya leo ameweza kusema ya kwamba Watanzania ambao wamelazwa katika vituo vya kutolea tiba wakiwa na maambukizi ya homa kali ya mapafu imepungua kwa siku za usoni. Bana, hayo ameyazungumza siku ya leo wakati anapokea vifaa kinga vyenye thamani ya shilingi milioni 700.75 vilivyotolewa na serikali ya China kwa ajili ya Watanzania kujilinda na homa kali ya mapafu. Ndio akabahatika kuzungumza hayo na kusema ya kwamba kwa sasa watu wamepungua sana, na katika mikoa ya Dar es Salaam pamoja na Pwani ambao watu wengi wanahisi ndio hatarishi zaidi, wagonjwa wamepungua kwa kiasi kikubwa sana, na ukilinganisha katika hospitali ya Amana mpaka sasa kuna watu 12 ambao wamelazwa. Hospitali ya Mloganzila kuna watu 6 pekee ambao ndio wamelazwa wakiugua homa kali ya mapafu, na kituo cha afya Kibaha kina watu 24 waliobainika kuwa na maambukizi ya homa kali ya mapafu. Bana, taarifa hiyo imetolewa siku ya leo wakati wa Tanzania wengi wanahisi labda idadi inaongezeka, kumbe ndio inapungua, kama taarifa ambazo zimetolewa siku ya leo na Profesa Mabula kama ambavyo nimekuambia. Na hii ni habari njema sana kutoka Tanzania kwamba wagonjwa kwa sasa wanapungua kwa kasi kubwa sana, na ndio maana katika vituo vyetu tunaona kuna watu wachache sana ambao wamelazwa. Bana, tuna taarifa nyingine hapa kutoka pande za Zanzibar pia katika mwendelezo homa kali ya mapafu siku ya leo, Wizara ya Afya wameweza kutoa taarifa ya kwamba kuna mashine moja ambayo imetolewa kwa ajili ya kupimia magonjwa ya mlipuko hasa homa hii kali ya mapafu, kama agizo ambalo lilitolewa na Rais wa Zanzibar Mohamed Shein tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2020 wakati alipotembelea kwa ajili ya kukagua maabara ambayo inahusika na kupima ama kuchukua vipimo vya magonjwa ya mlipuko kama homa ya mapafu, ndio ambako aliweza kuzungumza haya ambayo yanatekelezwa siku ya leo. Bana, mashine hiyo imetoka South Korea, Korea ya Kusini, chini ya ufadhili wa shirika ambalo linafahamika kama SMZ pamoja na Rostam Aziz ndio ambao wameshiriki katika kufanikisha hili, na mashine kwa sasa imekuja Zanzibar. Ni mashine moja kati ya 4 ambazo zimeagizwa, na mashine nyingine wanasema ziko njiani, zitafika ndani ya muda wowote. Wanasema mashine hiyo ina uwezo wa kupima watu 96 ndani ya masaa 8, hivyo katika masaa 24 inaweza kutoa majibu ya watu 288 ambao wameambukizwa homa kali ya mapafu. Bana, hiyo ni taarifa ambayo imetolewa siku ya leo kutoka Zanzibar. Kama tunafahamu, watu walikuwa wakitegemea vipimo kutoka Dar es Salaam katika maabara, na siku ya leo wameamua kuchukua mashine yao ili kufanya vipimo vyao vya watu waliobainika kuwa na maambukizi ya homa kali ya mapafu. Yes, bana, siku ya leo pia hapa kutoka Kenya tumeona kuna maambukizi mapya 23 ambayo yameripotiwa, na mpaka sasa kuna watu 781 waliobainika kuwa na maambukizi ya homa kali ya mapafu, na Kenya kwa Afrika Mashariki inakuwa ni nchi ya kwanza kabisa katika nchi ambazo zina maambukizi mengi zaidi ukilinganisha na mataifa mengine, na mpaka leo hii watu ambao wamepona ni watu 284, huku idadi ya vifo ikifikia watu 45 ambao wamepoteza maisha kutokana na homa kali ya mapafu. Bana, hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na Wizara ya Afya siku ya leo na katibu mkuu wa Wizara ya Afya kutoka Kenya ambaye anafahamika kama Rashid Amani, na anasema majibu hayo yamepatikana baada ya sampuli 2100 kufanyiwa vipimo, ndiko ambako walichekecha na kuchakachua kupata idadi ya watu hao ambao wamebainika kuwa na maambukizi ambao ni watu 23. Bana, hizi zilikuwa ni taarifa kutoka pande za Tanzania, zilikuwa ni taarifa kutoka Kenya katika mwendelezo wa ripoti ambazo kila siku nakuwa nakusogezea kuhusiana na mwenendo wa homa kali ya mapafu. Ila kitu cha msingi na kikubwa ambacho nimekuwekea pia katika chaneli yetu ni kuhusiana na kile ambacho alikizungumza waziri wa afya kutoka Tanzania. Hapa namzungumzia Ummy Mwalimu. Nimekuwekea sauti yake hapa uweze kusikia kile ambacho yeye amekizungumza kiunaga ubaga kuhusiana na mwenendo wa homa kali ya mapafu katika nchi ya Tanzania siku ya leo. Bana, mimi nachokuomba kama hujasubscribe hakikisha unafanya hivyo, na kama hujabonyeza alama kengele hakikisha unabonyeza ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya pindi mboga katika channel yetu hii. Behind the mic, behind the mic ni the one and only the super special boy ama.
Inaungana na nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kuadhimisha Siku ya Familia Duniani. Madhumuni ya maadhimisho haya ni kutoa fursa kwa wanafamilia, jamii na wadau wengine kufanya tathmini ya hali za familia kwa kujadili changamoto na kubainisha fursa zitakazowezesha familia kuishi zikiwa na ustawi na maendeleo endelevu. Maadhimisho haya pia yanatukumbusha taasisi zisizo za serikali na taasisi za serikali zinazozunguka familia kutimiza wajibu wao katika kuhakikisha zinaweka mazingira wezeshi kwa maendeleo na ustawi wa familia ili vizazi vijavyo viweze kuleta matokeo chanya kwenye maendeleo ya familia na nchi yetu. Kama tunavyofahamu, familia ni taasisi muhimu sana kwa mustakabali wa taifa lolote lile, kwa kuwa kila binadamu anazaliwa na kukua ndani ya familia, ambapo tabia njema, mitizamo chanya, ubunifu, maarifa, upendo na mshikamano atavipata na kuvihamishia kwenye jamii na hatimaye taifa. Hivyo iwapo familia zitawezeshwa na kutimiza malengo yake ya malezi chanya ya watoto, inakuwa chanzo cha maendeleo ya kijamii, kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni. Ndugu wanahabari, katika kuadhimisha Siku ya Familia kwa mwaka 2020, kauli mbiu inayotuongoza ni familia ni msingi katika kutokomeza korona. Tuilinde na tuwalinde wengine. Kauli mbiu hii imezingatia hali halisi iliyopo ya janga la korona nchini na duniani kwa ujumla. Aidha, kama tunavyofahamu, katika kukabiliana na janga hili, serikali imechukua hatua mbalimbali ikiwemo kutoa maelekezo kwa jamii ya namna ya kuzuia kusambaa kwa maambukizi ya ugonjwa wa korona, kuzuia mikusanyiko isiyo ya lazima, kuhimiza jamii kunawa mikono mara kwa mara kwa kutumia sabuni na maji tiririka, kukaa umbali kati ya mtu na mtu usiopungua mita 1, kuvaa barakoa na kutumia vitakasa mikono pale ambapo hakuna maji tiririka na sabuni. Kutokana na tatizo la ugonjwa wa korona, katika maadhimisho ya Siku ya Familia Duniani kwa mwaka huu 2020, Wizara inaelekeza kuzingatiwa kwa masuala ya msingi yafuatayo. Kwanza, ninazitaka tawala za mikoa na serikali za mitaa kupitia halmashauri zote nchini kutumia maadhimisho haya kutoa elimu kwa familia kuhusu kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa korona kwa kuhimiza familia kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya kuhusu kujikinga, kwa vile hadi sasa ugonjwa huu hauna tiba wala chanjo. Vile vile ninawahimiza wazazi kuwa karibu na familia zao, hususan watoto na wazee, na punde wanapobaini dalili zozote zile za ugonjwa huu wa korona watoe taarifa haraka ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Pili, nina washauri wazazi na walezi kupunguza mizunguko isiyo ya lazima Badala yake watulie katika familia zao ili wasimamie kikamilifu utekelezaji wa ushauri unaotolewa na wataalamu wa afya katika kukinga familia zao dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Wizara inapenda kushauri wazazi na walezi kwamba kwa kuwa shule zimefungwa na watoto wanakaa nyumbani kwa muda mrefu, ni muhimu wazazi kuimarisha huduma za uchangamshi wa watoto ili watoto wapate haki yao ya kucheza na kuchangamsha akili. Ninawahimiza wazazi kubuni michezo mbalimbali ya watoto hasa kwa kutumia zana rahisi zinazopatikana katika mazingira yao ili mradi mtoto aweze kuburudika sambamba na kuendelea kujifunza kutokana na vipindi vya masomo kwa njia ya redio, television na mitandao ya kijamii inayoandaliwa kwa ajili yao. Ni matarajio yangu kuwa wadau wote wa familia nchini, ikiwa ni pamoja na mashirika, wasanii, viongozi wa dini, asasi za kiraia na taasisi binafsi, wataunga mkono juhudi za serikali katika kuilinda na kuielimisha familia ili kuepukana na maambukizi ya ugonjwa wa korona. Aidha, ninawaomba ndugu wanahabari kuendelea kuelimisha jamii kuhusu maambukizi ya virusi vya korona, namna ya kujikinga na madhara yake kwa familia, jamii na taifa kwa ujumla, kwa ustawi na maendeleo ya familia zetu. Korona inazuilika, timiza.